Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, tuongelelee story ya Margaret Nduta Macharia. Margaret Nduta Macharia, watu wanasema Margaret Nduta Macharia atarudi Kenya. Of which, according to me, I think it is very impossible. And guys, I know you wanna insult me, but I'm going to tell you the truth there. Guys, acheni niwaambie ukweli. Vietnamese, they have a very strict laws and unaona kuna huyu minister, sikumbuki anaitwa aje, nimesahau. Minister wao guys wa huko Vietnam alipatikananga na mambo ya corruption. Bear it in mind, huyo jamaa alinyongwa. And this is not the first case. And that minister alikuwa na lot of money, alikuwa na pesa mingi sana. Si eti naongea vibaya, but guys, Vietnamese hawachezangi. Sheria ni sheria, na huwezi toka hapa. Vietnam sio kama Kenya, my friend. Eti Musalia Mudavadi anakuja hapa anawaambia oh, Nduta Macharia anarudi sijui what bla bla bla, ati mnasema Uhuru Kenyatta alipiga simu sijui nini. Acheni niwaambie, wacheni kurisk mkisema ati mtasaidiwa na Nduta Macharia. Yani siongei vibaya, lakini kama wa Vietnam wenyewe they don't even favor American. Nduta ni Mwafrika. Kwani how do you think special she is? Hizo ndawa za kulevya zenye alikuwa amebeba huko, mnafikiria zingeharibu watu wangapi huko? Tuangalie side zote na tuache kudanganyana. Hata maybe Nduta ashanyongwa na mnashindia tu kusema hivi ati family imeconfirm sijui what, wa confirm nini? Sheria ni sheria. I'm sorry to say this, but on my case, maybe if I were asked, ningesema angepewa tu second chance. But guys, Nduta is not coming back. Na hata kama atakuja back, I see a lot of impossibilities for me. Juu hao watu Vietnamese, unaona hizo Asian countries, unaona Malaysia, Vietnam, Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Jordan, Bahrain, Lebanon, Iraq. Hey, my friend, those countries, they are very strict. Drug trafficking. Nyinyi hamuoni maisha ya watu wa Vietnamese yenye ingeharibiwa na hizi 2 kgs of cocaine? Nyinyi mnaona tu Nduta wenu. Nduta mnasikia alikuwa ameshikwa Ghana 2 years. Kwani nyinyi, are you not following this story? A pastor by the name John sijui Wotherspoon amekuja akaelezea kila kitu vile yeye ni wa kutoka Hong Kong, but he used to preach in Ghana, at Ghana, na hapo ndio alipatana na Beshte ya Nduta, na Beshte ya Nduta akamuelezea kila kitu. Nyi mnacheza nini? Eti sasa wa Vietnamese huko wakikosea they go through the same, lakini juu sasa ni Mkenya mwenzenu, ati sasa mnasema anarudi Kenya ati watamsamehe. Wapi? Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Sheria ni sheria. I remember there is a time our Kenyan alipigana na dem Saudi Arabia na akamuua, na pia yeye aliuliwa. I'm gonna do that video for you. Ndio muache kucheza na sheria. Na Lilian amewapea onyo. Akawaambia kama unajua uko na evidence, enda ufunge hiyo ofisi yake ndio mjue yeye ni nani. Let me tell you something. Hizo dawa zilikuwa zimetoka kwa politician. Ndio maana unaona hii kitu hata itaenda mbali. Kama Mungu alikuwa amesema Nduta atakufia Vietnam, ashakufa already. Wacha tuache kudanganyana. Si eti naongea vibaya, lakini tuache kudanganyana. Nduta has been doing this.
Nduta knows what she was doing. Ati alibaiwa bag. Some things must be twisted so that you guys will never ever understand. Nduta ameshanyongwa, na kama hajanyongwa arudi Kenya vile mnasema. Save this video guys. Mukiona Nduta akirudi Kenya, mukuje muninyonge pia mimi. Yaani minister wa huko anapatikana na corruption, ananyongwa, lakini Mkenya akipatikana na madawa za kulevya huko akienda kuharibu watoto wa watu vichwa, munataka ati asamehewe, ati arudishwe Kenya. Juu Kenya mumezoea sijui bribery, mumezoea corruption, mumezoea kuua watu, mumezoea. No, I'm sorry guys. Musikuja hapa kuniambia ati if it was she was my sister, my sister-in-law, my twin sister, whatever. Sheria ni sheria. Juu sasa hata kama angekuwa sistangu ningefanya nini? I can't travel all the way from Kenya niende nikamtetee. They won't even listen to me. And again, we don't even have any bilateral agreement with this country. We are using Thailand embassy. We are using Bangkok embassy. Nyinyi mnacheza nini? Endeni musome sheria kwanza. Endeni msome sheria. Sheria ni sheria. Wacheni kushinda mukidanganywa hapa ati anarudi sijui nini. Huyo kama wao mnaonyeshwa mpaka video za watu wakienda kuexecutiwa, wakienda kuuliwa. Video za Waamerika, wacha wa Afrika. Video za Waamerika. Who do you think you are, you as black as charcoal, ati wawasamehe? Let this be a lesson to all Kenyans. Si munaenda kuharibu ma country, manchi za wenyewe ati because yours is totally spoiled, mnaenda kuharibu za wenyewe, alafu mnaanza kusema oh, justice must be done. Justice gani? Hata mimi ninaomba hiyo Vietnamese law iletwe hapa Kenya, vile munauana day and light, day and night. Mukiuliwa, mukiua, munanaswa na hiyo sheria ya huko Vietnamese. I just love some countries. Look at what is happening in our country. Usiku na mchana watu wanauliwa kama mende na nothing you can do. Look at how we are being abducted. A lot of shenanigans is happening in our country. Nyinyi wenyewe mumeshindwa na hapa Kenya. Kesi ya Mackenzie, si Mackenzie aliua watu 489, saa hii ako mpaka jela. Hao watu wote wenye aliua, si mshughulike na hii mambo ya Kenya, muachane na Vietnamese. Wakenya waliuliwa wangapi? Na huko pipeline sijui kwa arena wakarushwa huko. Hiyo kesi si iliwashinda. Kila siku ni abduction, abduction. Alafu mnataka kuokoa kamutu kamoja. Mtu mwenye na ambaye alikuwa amejitakia kufa kufona, kufa kupona kuzikana, nasikia mkiziita hivyo. And when the deal is gone wrong, that is when you are coming here, oh, justice must be done, sijui what. You can never go and badilisha sheria za kwa wenyewe. Undeni zenu hapa Kenya.